Hello, hello, my good people. Hello, everyone. Hope you are fine this good morning. Niko poa, niko salama pia. Na nashukuru Mungu sababu ya hilo, sababu si kawaida. And so guys, mambo ingine tunafaa tuangalie sana, even the team of Senior Dave, wasifurahie wakasahau chenye huyu mama alifanya last time, na alikuwa ametumia tu ujanja tu kama yenye ako nayo sahi. Hata kama aliombewa na pasta na ile time hakuwa ameombewa, bado hatufai kumwamini. Nikikumbuka chenye Fredi alipitia sababu yake, walikuwa zile za atafutiwe nyumba apate mahali anaweza kaa ndio aweze kuwasaidia sababu ya OCS. Lakini sahii tunajua pia wanataka usaidizi sababu ya kwenda Zanzibar. So ile kitu inaweza wachota sana. Na huyu mama ni mama tunamjua kama mama mjanja sana. Ni mama anakuanga na ka knowledge kengine huwa ana apply kenye wewe huwezi mwelewa. Huyu mama ni mama tunajua anaweza fanya anything. Last time alikuja na zile za kama mtanisaidia nipate mtoto wangu then mimi nitakuwa sawa. The same case saizi anasema kama atasaidiwa apate mtoto wake. Je, mnafikiria huyu mama pia anaweza kuwa yule mtoto bado anajua kwenye yako ni kambinu tu ametafuta kakuwa anachota watu na kenyewe kamtoto, juu anajua the moment utaambia mtu kuhusu mtoto atafeel. Akakuwa ile ni mbinu ambaye ametafuta, nitakuwa naenda kwa watu kwa njia ya mtoto. So hapa watu wanafaa wafikirie sana. Mkumbuke last time alikuwa zile za nataka niwapeleke kwa huyu OCS, nataka mumalize huyu OCS, hata kama anaweza shikwa the better, juu at least maisha yangu haitakuwa hatarini. Yaani alikuja na mambo mingi sana, na Fredi na Senior Dave wakabai ile huruma, wakamhurumia na wakaona if kama tumepata mtu wa kutusaidia tukapate OCS, kwa nini tusifuatilie? Na wakafuatilia, na at long last tunajua ni nini kilifanyika pale. Sasa mjue werevu itakuwa ya nitawapeleka kwa Mavingumu, nitaenda kuwaonyesha kwenye Mavingumu wanakaa, na sababu Senior Dave and the team wako na haja na Mavingumu, waende na huyu mwanamke. Then huyu mwanamke kufika pale hawageuke kama venye aligeuka Fredi. Guys, kuamini huyu mwanamke ni ngumu sana. Mjue saa hii kamtego ni kadogo tu kakwenda Zanzibar, na mjue the team imejiprepare kwenda Zanzibar. So huyu mama if kama anaweza sip in akuja waambie nitawasaidia, hawa watu watakubali, na utaona hapo watu wameanza kuchanga pesa ya fare ya huyu mama. Lakini huyu mama anaweza fika pale akaungana na Mavingumu, anaweza fika pale Mavingumu akampea nguvu zingine na wakasaidiana. So huyu ni sungura mjanja mwenye wanafaa wakuwe makini sana. Anaweza jifanya hivyo akisema that oh pastor usiniache, oh pastor usiniache ndio nisikuje kupatwa nini nini vitu kama hizo. Lakini pia anaweza kuwa na mbinu ya anataka kufuatilia pasta sana, so that wakati atafuatiliwa na Mavingumu wakuje waanze kung'ang'ana na pasta, sababu wamejua that pasta ndiye ako na nguvu na ndiye anapigania hii timu kimaombi. So hapa ujanja ni mwingi sana kwa huyu mama, vinye anafaa angaliwe sana, hata kama pasta ni muombaji. Huyu mama afai kujua line za pasta. Huyu mama afai kukaa karibu na hawa watu wakati wowote wakifanya hiyo mambo yao ya kuprepare kwenda Zanzibar, sababu huyu mama ni kitu ingine mbaya. Guys, Mimi sijui mnaona aje, lakini huyu mama ni sungura, huyu mama ni nyoka. Mimi siwezi mwamini ati ameokoka, hata aseme toba, mimi siwezi amini huyu mama hata kidogo. Tumehangaika sana sababu ya Fredi. Saizi mtego ni pasta. Saizi mtego hata sio Senior Dave. Saizi mtego hata sio Fredi. Saizi mtego ni pasta. Na I think mliona hata kaujanja kenye alikuwa na kenyewe akitoka pale. Na ni lazima ikuwe wanakuanga wameambiwa, au wakikuja jifanyeni mumeokoka mwende na wao msome 1 2 3. So guys, we wish our pastor well, we wish our team well. Tuwaombee sababu hii ni shetani iko katikati yao, inataka kuzuilia kwenda Zanzibar. So tuzidi kuomba, tuungane pamoja, tuwaombee, tuwashikilie, tusupport pale kwa Senior Dave ama kwa Malaika. We can go there and support them in any way. Nawapenda sana watu wangu, mshinde salama. God bless you.